Hello guys, how are you? How are you doing today? Leo tutaangalia matumizi ya namna gani tunaweza tukatumia that, this, him and her. Her, him, this, that. Okay. Let us start. Hi guys, how are you? My name is Teacher Kidaha. You are all invited to today's lesson. Mnakaribisha sana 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 katika lesson yetu ya leo au somo letu la leo, na somo letu la leo linahusiana na matumizi ya that, this, him na her. Okay? Her, him, this, that. All together. So let us start. That is my daughter. Kwamba yule ni binti yangu. Daughter maana yake ni mtoto wa kike, maana yake tunaweza kusema binti yangu, kwamba yule ni binti yangu. This is my son. Au this is my son. Huyu ni kijana wangu. Son ni mtoto wa kiume. That is, yaani ile that inatumika kuonyesha kitu ambacho kiko haukigusi. Yaani kama vile unaweza ukasonta hivi kwamba yule, kile, kwamba that. Lakini this unashika kwamba hiki, yaani unakigusa kwamba huyu ni mwanangu au huyu ni kijana wangu, unaweza ukamshika hivi. Okay? Aha. This is our mom, kwamba huyu ni mama yetu. Our mom, huyu ni mama yetu. Lakini pia I know that, najua hilo au nalifahamu hilo. I know that. I love him, nampenda wa kiume him. Kuna watu wanakuwa wakichanganya sana matumizi ya him. Huwa nazungumza na watu, kwa hiyo wanafunzi wengi nimeona wakiwa wanachanganya namna kutumia him na her. I need her, namhitaji wa kike her. Awe ni mtoto, awe ni kijana, awe ni mtu mzima, mzee, kama ni wa kike tunatumia her. Call him, mpigie au muite wa kiume. Sawa. I will take him, nitamchukua wa kiume. Quiz, this dash dash my friend, huyu dash dash rafiki yangu. Kati unaweza utachagua a au is. She loves dash dash daughter, huyu ni wa kike naye anampenda binti yake. Kwa hiyo utachagua kama ni his au her. Thank you guys.